Naitwa Mary. Kweli tukio kwa mimi sikuwepo kabisa, yani kwambia kabisa ninavyokuambia kakaangu sikuwepo wala sikuona. Mimi nilikuja tu kusikia. Ndio. Huyo mtu amemzuru mtu, alimzuru mtu, lakini sasa mimi sikuwa na nani. Kwambia nilivyokuambia ndio hivyo, sikuwepo mimi. Yaani mpaka mimi kurudi hivi nikakuta tukio limeshafanyika. Sasa wakawa wanasema ni mtoto wangu amemfanya nini, amempiga jiwe. Mimi nilikuwa yani ndio hivyo watu wanavyosema. Unajua mtu tukio lishafanyika ndivyo wanaongeaga vitu vinavyoeleka vingi. Ndio. Basi mtoto yule bwana hata ukimwambia kitu sana anakubali tu. Mara anasema yeye kwamba yeye mimi sikumpiga kwa kukusudia. Mimi nilikuwa nakimbiza mambo kwa tekniko, bahati mbaya tu nikakutana naye kwa barabarani ndo kanani. Mimi sielewi kaka, niliambia ugomvi yani sijui ni nini kwa sababu ilikuwa ni saa 2 asubuhi na kaka alikuwa ni wana wa Voda alikuwa ni ndo alikuwa sikuwa mkesha Krismasi. Kwa hiyo ndo alikuwa ametokea huko barabarani hiyo saa 2 hiyo. Sasa walipishana na huyo mtoto. Mtoto anamuuliza ananiambia mimi nilikuwa huko tekniko napiga mambo alikuwa anakulaga yanakula kuku. Sasa mimi bahati mbaya sikukusudia hata. Ndio. Mimi sina mahusiano naye kabisa. Ni watu tu wanaongea. Hapana, ndani kwangu hajawahi kuingia kabisa. Ni basi tu unajua watu wakishaamua kuongea wanaongea tu. Ina hajawahi kuingia ndani kwangu. Unajua kaka watu wanaongea ni mengi. Mimi mwenyewe hapa baje kaniacha hapa na yani mimi ndo baba ndo mama. Kaondoka tangia mwaka jana ili mwaka wa maliza mwaka. Ameondoka tu hivyo hata hatujagombana hata nini. Kanibia vitu ndani akaondoka. Kaniachia watoto wawili. Sasa ndio hivyo tena mtoto ndo anakuwa mjeuri. Mwambie hivi hata hakusikii.
Naitwa Wilfred au almaarufu Nambuo. Jumatano ya Krismasi tukiwa tunapita tunaenda kanisani, tulikuta kijana amelala hapa, anatoka damu. Amelala eneo hili hapa, anatoka damu. Baadaye tulivyotoka kanisani kuulizia, ndo tukaambiwa huyu kijana alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mama mmoja wa nyumba hiyo hapo hivi hapo jirani. Mtoto wake akawa anamkanya asiwe anakuja nyumbani kwao kulala na mama yake, kwa sababu anavyokuja anamgasi yule mtoto, na huyo mtoto ni mdogo, ana miaka 12, mpaka wakati mwingine anampiga yule mtoto. Siku hiyo sasa, hiyo Krismasi, Jumanne kuamkia Jumatano ya Krismasi, akaja tena akawa anamfukuza, anamwambia atoke nje. Yule inavyosemekana, kwa sababu sikuona, yule kijana anasema alivyokuja akampiga, naye akaja akawa anamkimbiza, akachukua jiwe ndo akampiga, tukamkuta amelala hapa.
Inasemekana marehemu alikuwa na uhusiano na mama wa huyo mtoto kwamba yeye baada ya kuwa imefika jioni alimkuta huyo bwana yuko chumbani kwa mamake ambako na yeye anaishi chumba hicho hicho. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo sio rasmi sana, wanasema kwamba kulitokea kama kamzozo na kumtaka yule bwana apishe aondoke kwa mama wa huyo mama, na baadaye alivyoondoka huyo bwana akawa amerushiwa jiwe ambalo ndugu za marehemu wanasema ilimpiga kichwani, ilimpiga kisogoni. Kwa hiyo baada ya kuwa limetokea hilo tukio, alikuwa reported polisi, walikwenda walimchukua tu ndugu yao wakampeleka hospitali ya Mawenzi ambapo alihudumiwa, lakini baada ya muda mfupi akapoteza maisha, ndo taarifa zikafika polisi. Kwa hiyo wakati taarifa zinatufikia sisi, huyo mama pamoja na kijana wake inasemekana walikuwa wameshaondoka kwenda kula sikukuu.